Karibu kwenye preview la Tuesday. Tuna choose kukupa kile kitu kizuri, tuna choose kukupa kile kitu unachotaka wewe na sio sisi tunataka. Kwani unachokitaka unaweza kukipata bila mashaka. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 19 mwezi wa 9 2023. Mwaka 1985 amezaliwa Song Joong-ki kutoka huko Korea Kusini, ni mwigizaji, amepokea tuzo 31. Miongoni mwa movie zake ni Innocent Man ya mwaka 2012, Man to Man ya mwaka 2017, Arthdal ya mwaka 2019, Reborn Rich ya mwaka 2022 na nyingine nyingi. Mwaka 1987 amezaliwa Daniella Nicole Panabaker aka Danielle Panabaker kutoka Georgia, ni mwigizaji, amepokea tuzo 7. Miongoni mwa movie zake ni Girls Against Boys ya mwaka 2012, Arrow, The Flash na nyingine nyingi. Mwaka 1997 amezaliwa Halima Aden kutoka Kenya, ni modo. Ameperform kwenye majukwaa ya urembo tofauti tofauti. Miongoni mwa majukwaa aliyoperform ni Milano Fashion Week, Modest Fashion na mengine mengi. Mwaka 2014 kampuni ya Apple ilianza kuuza rasmi iPhone 6. So nikisema kampuni ya Apple imeanza kuuza rasmi iPhone 6 mwaka 2014, sasa hivi watu watakuwa wanakliki akili zao kwenye iPhone 15 ambayo karibuni inakuja kutoka na inatoka hii Septemba 22, na tumeambiwa kwamba hiyo iPhone 15 itakuwa inatumia chaja aina ya Type C, so itakuwa ni ya kinyama kweli kweli. Lakini kwa wale watu ambao wanapenda kuedit hivi itakuwa inawasaidia sana. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahara Abdallah, kuna Zasha 23 on Instagram Zasha 23, TikTok Zasha_23.